Hii ndiyo DMS TV. Kwa jina naitwa Kalota. Usikose kuwa unafuata hiki kipindi, utahabarika vya kutosha sana.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wa DSTV, hapa tuko sehemu ambapo tumetembelea MKC. Kuna kitu ambacho kimeandaliwa cha walemavu. Hivi basi endelea kuungana pamoja nasi kwa kipindi cha leo. Mtazamaji mpendwa, kama unavyotazama hapa, nina mtu ambaye nimeshakutana naye hapa ambaye nimewambia tuko kwenye sehemu ambapo kuna walemavu ambao wanafanya launch ya video yao. Baba vipi?
Safi bwana.
Jina lako?
Naitwa David Uwezo Asumani. Yeah.
Tumealikwa hapa kuja kushuhudia, sijui mnafanya launch ya sinema. Hii sinema umeact kama nani?
Mimi nimeact kama acteur principal yani.
Sinema mlikuwa mnalenga nini? Inaitwaje kwanza sinema?
Jaribu Langu.
Jaribu Lako. Na mlikuwa mnalenga nini katika Jaribu Langu? Mliongelea nini hasa katika sinema hii?
Katika sinema hii tuliongelea kwa sababu maisha kwanza ya mlemavu, jinsi mlemavu anakamatwa katika jamii. So mlemavu ni mtu ambaye anadharaulika, haheshimiki. So tukaona mwetu tutoe hiki kitu ambacho kinaitwa Jaribu Langu.
Launch hii umeonaje? Mapokezi yako vipi, labda kivile kipesa, mtafanikiwa kweli?
Mimi naona mambo yako shwari, ndio tunamwachia Mungu afanye kazi yake, maana yeye ndio kila kitu.
Baada ya kupata CD hizi tunazo tukazipata pia YouTube.
YouTube ndio mtazipata YouTube. YouTube mnaweza mkaandika Refadi, mtaipata kabisa.
Labda nikushukuru sana.
Asante bana.
Ila mfanikishe kwa management ya mtu gani? Mtu aliwasupport kama mweze kufanya hichi kitu nani?
Mtu ambaye ametusupport ni Faida Evangeliste, mama mzuri sana, na wengine huko kibao ambao walitusupport kabisa. Tunasema Mungu awabariki na awaongezee moyo, na wale ambao wakupata nafasi ya kutusapoti basi watusogelee. Refadi tupo na tunaendelea kupambana kwa ajili ya walemavu.
Kaka vipi?
Salama baba.
Upo DISTV, jina lako?
Jina langu naitwa jina Edmo Kashindi, jina maarufu Fotofiata.
Fotofiata?
Ndio baba.
Unaigiza pia?
Ndio.
Hapa ni tunakuja kufanya uzinduzi wa walemavu. Wewe pia mlemavu?
Mimi pia katikati ya walemavu.
Kivipi? Mbona unatembea vizuri, unagusa vizuri, inakuwaje?
Usizani kila mlemavu mpaka atembelee kwenye beki, hapana.
Mlemavu yao wewe kipofu ngapi? Tuachane hayo mambo. Lakini kwa siku ya leo labda umejiandaa vipi kivyako binafsi?
Najiandaa fresh sana na uzinduzi huu wa Jaribu Langu.
Okay, na una mategemeo yapi kwa uzinduzi wa leo? Wewe unatarajia nini kama wewe?
Natarajia filme iende mbele, jamaa ione kitu ambacho kinafanyiziwa ndani ya familia zingine zenye zinadharau walemavu.
Okay, asante.
Asante baba.
Mama jambo.
Jambo.
Na tumekuja hapa DISTV ambapo tumekutembelea leo katika interview ya leo. Tulitamani kujua hapa kuna kitu gani kinachofanyika leo.
Hapa kuna lancement officiel ya walemavu.
Hii lancement officiel inalenga nini haswa? Aidha mtakwenda kulansi kitu gani? Ni sinema au muziki?
Ni sinema ambayo tuna ujumbe ambao tunataka tufikishe kwa taifa.
Ungependa labda kusema jina lako kabla, kwa sababu nimekustukia vile, labda jina lako na wewe ndo nani katika ikundi?
Jina langu Faida Bahati wa shirika la walemavu UVIRA.
Wow, Mama Faida, ni kitu gani kilichowapush kuweza kufanya kitu hichi, kuweza kufanya sinema ya nyinyi walemavu wenyewe? Kwa nini mmefanya hichi kitu?
Tumefanya hichi kitu kwa sababu tumekuta kwamba tuna vitu vingi mioyoni ambayo havifikie wananchi, na sisi tumeona kwamba kwa njia ya filamu kitafikia dunia mzima.
Kumaanisha kwamba ni message ambayo mnaituma labda kwa serikali, kwa watu wote, mnahisi kwamba kweli itapokelewa vile mnavyofikiria?
Ndiyo, kila atakayetizama atakuwa ameresevare kabisa, amepokea.
Na mama, labda nikupongeze sana kwa kitu ambacho mkifanya, na sijui una wito upi kwa wale wengine ambao labda huwa wanadharau walemavu na labda ambao wanasema kwamba walemavu hawawezi, una ujumbe upi kwao?
Nina ujumbe kwa watu wote dunia mzima. Mlemavu ni mtu kama mwingine, unapomuona umkamate kama mtu kama mwingine.
Nashukuru sana.
Asante.
Haya.
Hii ndiyo Dems TV. Kwa jina naitwa Kalota. Usikose kuwa unafuata hiki kipindi, utahabarika vya kutosha sana.